Watungezi wanasemaga practice makes perfect. Swali ni, should you practice sex ndio ukuwe perfect for your husband later? Hii kamaneno ndio tunachambua. Us. Watungezi, hii ni BudaBoss Live, malika kinuka tunakausha ndaspakei. Mimi ni anka wako wa power BudaBoss, hapo ndo mahali tupenda kujiachilia venye na feel. And of course if it's Wednesday, unajua it's ladies first. Hapo ndo mahali mazee issue zote zina affect waresh, zinachambuliwa na waresh wenyewe, au sio? Swali imekuwaga watu wangu, kumekuwaga na hii story ya ati practice makes perfect. Na hiyo story ya practice makes perfect imekaa imeingizwa kwa story ya sekete, mtu wangu, sex brother. Kuna watu wanabelieve buda mazee, hawezi ingia tu ndoa mazee ati wewe ni mgreen. Ati umeingia honeymoon umekaa mtu hivyo hivyo. Lazima ukuwe umeiva design ya haja mtu wangu. So najiambia enda upige zoezi nje na msesi hazi yako. Iva iva. Ukishaiva kam umalize hazi yako kuruka. Hii ndio story tunachambua leo. And as per K, wachambuzi wetu ndio hawa. Faith, wife, stay at home mother, homeschooler and sometimes moonlights as a civil engineer. Juma Brenda, actress, makeup artist and dancer. Christine Wanjiru, aka Shima Bez, a typical ghetto girl who operates bulldozers, excavators and graders. Ladies, karibuni sana ndani ya BudaBoss Live. The question for today ni simple na ni nyeti pia. What do you think of men who believe or people who believe that practice makes perfect, even to the extent yenye you need to be perfect in bed before you get married to your husband? Munafikiriaje juu ya story?
Hey, eti practice makes perfect. Peleka jikoni.
So if you practice sleeping around, what are you perfecting?
Si poa tu, tuseme si poa.
Because we have to agree sex is for the married and fornication is a sin.
Hata tufai tukue tunafanya hiyo kitu na bado hatuko in marriage. Unajua hivyo? Ufai uko unafanya hiyo kitu na una hata mtu, wewe mwenyewe hujaolewa, but practice makes perfect. Hiyo ni ukweli.
You don't have to practice with many people, because if you're practicing with many people, you're practicing as a different trade. Like you see nini, you see a marriage anymore.
So hakuna kitu na practice ku make perfect. Utapractisia ukifika huko. Tunaelewana?
But perfect ni aje? Hii kitu ni experience, si perfect. Unajua the more unazeeka ndio unajua kufanya hii kitu, unaona? So ukisema ati unafanya na watu wengi ati ndio utakuwa perfect, hapana.
Marriage is for companionship and for procreation. And for procreation, hiyo story lazima ingie hapo ndani. But mimi I feel like itakuwa so exciting nikifika huko ndo tunajinice because everyone is green.
Picture this, ukigonga msumari kwa ukuta ya wood, hata uking'oa hiyo msumari, will it still be the same? Sitaacha mark. It's the same thing with sex. The more you engage with other people, the more they're leaving a mark in your life. And erasing these marks are not easy.
Unajiwaste bedhe, unajaribu, unatumiwa. Usikubali kutumika, usikubali.
What makes you think that if you get to your marriage, you will not practice it, that you have to practice it now?
Why don't you guys get married then?
It depends with where are you dating? You know, there's some people who date for sex, there's some people who just date for companionship, there are some people who date for vision. So ina depend na foundation ya relationship yenyu. If relationship yenyu ilikuwa ni sex, fine, endeni mjinice.
Don't practice something you're not responsible for, because sex comes with responsibility. You don't have to practice it with someone for you to enjoy it with your future spouse.
So when you get there utajinice, si utulie. Kerere ni ya nini? Kerere ni ya relax.
Relax.
Ukifika huko utajinice. Hizo vitu zote unaona kwa mtandao utajinice. There's time, you're young, please.
Aya, asanteni sana kwa maoni yenu. Ni ukweli, practice makes perfect. Lakini story haiapplyingi kila mahali. Otherwise tungekwambia upractice kudedi. Ndio ile siku utadedi ukweli, utadedi vinice. Au sio? Jua mali hiyo statement ina apply na mali hai apply. Chorea mti yangu. At the end of the day, sekete mnafahamu we have for the rest of your lives mukisha mari. Au sio? At Freddy BudaBoss. Wee, sexy performance contract. Us takeona. Hapo sawa.